Amani iwe juu yenu. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa yote, kwa uhai na afya ambayo ametujalia kuwa nayo. Hata wale wenye changamoto za hapa na pale, niwaombee tu kwa Mungu awaondolee changamoto hizo, mrudi katika hali zenu na muendelee katika hali ya upambanaji kama kawaida. Trust Graph. Trust Graph ni nini? Trust Graph inapatikanaje? Trust Graph ina umuhimu gani katika project yetu ya Pi? Ndugu zangu, hayo ni maswali ambayo nimeulizwa na ndugu yetu Juma kutoka Tunduma. Juma kutoka Tunduma ameniuliza maswali hayo, na maswali aliyoniuliza kwa kweli ni maswali technical sana. Ni maswali ambayo yanahitaji hata katika kuyajibu mtu uweze kuchimba sana ili uweze kuyajibu maswali hayo. Ni maswali ambayo yamekaa kimfumo zaidi, na nilimwahidi kwamba nitamjibu swali lake, na sikuona ni vema swali hili nimjibu Juma tu peke yake, ila nikaona ni vema basi hata katika jibu iwe ni faida kwa wote, kwa maana Juma yeye ameuliza hivyo ni nini, lakini naamini katika Juma kuuliza amekuwa ni mwakilishi wa wengi. Ni kweli katika project yetu kuna kitu kinaitwa Trust Graph, na nimeona niweze kukitolea ufafanuzi, lakini pia kwa urefu wa jibu nimeona kuandika inaweza ikachukua muda mrefu sana na nisiweze kuandika yale yote, lakini bora nitumie audio, inakuwa ni rahisi katika kuifafanua, nitaweza kaenda deep zaidi. Nitatumia reference, nitakuwa ninafanya rejea katika core team kwa ujumla katika project yetu hii ya Pi na dokumenti zake. Maanake nitaangalia kwenye white paper, nitaangalia kwenye post mbalimbali za Pi, nitaangalia kwenye dokumenti mbalimbali zinazohusiana na core team, zinazohusiana na Pi, ili tuweze kulipata jibu letu la Trust Graph, kwamba Trust Graph ni nini, inapatikanaje na ina umuhimu gani kwenye project yetu hii ya Pi. Sintaanza moja kwa moja kwa kujibu Trust Graph ni nini, lakini nirudi nyuma kidogo. Kuna point ambayo nikaanzie katika jibu langu. Naamini wazi nikianzia katika pointi hii itatutengenezea msingi mzuri wa uelewa wa swali letu na majibu yake ni kitu gani. Kwa hiyo tutaipata concept kwa ujumla, concept hii imelenga kitu gani, inamaanisha nini, tuweze kujifunza katika hilo. Tuanzie hapa. Ndugu zangu, katika Pi project, katika project yetu hii ya Pi, watumiaji wa application ya Pi wamegawanyika katika makundi manne. Watumiaji wa application ya Pi wamegawanyika katika makundi manne. Kuna kundi ambalo linaitwa Pioneers, kuna kundi ambalo linaitwa Contributors, kuna kundi ambalo linaitwa Ambassadors na kuna kundi ambalo linaitwa Node. Haya ni makundi manne ambayo watumiaji wa application ya Pi, ile mobile app, wamegawanyika, na core team ndio waliowagawanya, na mgawanyo huu umefanyikia Ndani ya white paper. Ukiingia kwenye white paper utazikuta hizo habari. Wamegawanyika katika makundi hayo manne. Sasa tuyatazame makundi haya manne. Tukiyatazama ndio itakuwa msingi mzuri wa sisi kwenda kuijua Trust Graph ni kitu gani, inapatikanaje na ina mchango gani katika project ya Pi. Tukianza na kundi ambalo linaitwa Pioneer. Katika project ya Pi, Pioneer ni nani? Pioneer ni mtumiaji wa application ya Pi ya kwenye simu ambaye huyu mtumiaji kwanza amethibitisha kwamba yeye sio robot. Amethibitisha kwamba yeye sio robot na kwa kufanya KYC. Katika KYC pale kuna kitendo kile cha liveness. Kupitia kitendo kile ndio huwa tunathibitisha kwamba sisi sio robots. So amethibitisha kwamba yeye sio robot, lakini pia ni mtu ambaye anaonyesha uwepo wake katika mradi kwa kuingia kila siku kwenye application ya Pi na kufanya shughuli mbalimbali kama vile kwenda kumine, kwenda kutumia dApps mbalimbali, kuingia mule kwenye ecosystem akacheza na zile dApps. Kitendo kile cha kuingia ni kwamba anathibitisha uwepo wake kwamba yupo katika project, ni mtu active. Lakini sifa ya tatu ni mtu mwenye uwezo wa kufanya miamala kwa kutumia Pi. Ni kama sisi hapa Mbeya ambavyo tunafanya barter trade. Sasa huyu mtu ambaye amethibitisha kwamba sio robot, amethibitisha uwepo wake kwa kuingia kila siku, ana sign in kwenye application kule, anaenda ana mine, ile mine maana yake unaenda ana sign in, lakini pia ana uwezo wa kufanya miamala mbalimbali kama tunavyofanya barter trade. Huyu mtu kwa mujibu wa white paper anaitwa pioneer. Hilo ni kundi la kwanza, kwamba huyu ni pioneer. Lipo kundi la pili. Kundi la pili lipo kundi la watumiaji wa application ya Pi ambao wanaitwa contributors. Contributors. Contributor ni nani? Contributor ni mtumiaji wa application ya Pi ambaye yeye amechangia kwenye project ya Pi kwa kutoa orodha ya watu ambao anawafahamu na anawaamini. Contributor ni mtumiaji wa application ya Pi ambaye amechangia katika project. Application ya Pi tunayozungumza ni ile ya kwenye simu. Tunapoingia kwenye simu tuna mine huko. Amechangia kwenye project kwa kutoa orodha ya watu ambao anawafahamu na anawaamini. Inamaanisha hiyo orodha ameipeleka kwenye project, amepeleka core team, core team wameipokea orodha hiyo. Umetoa listi ya watu wanao ambao wewe unawafahamu na unawaamini. Na katika sisi tunaamini wote tumefanya hivyo. Unaweza ukajiuliza kwamba wewe umefanyia sehemu gani, lakini ukweli ni kwamba umefanya, na ulipofanyia ni pale ambapo umeenda kwenye security cycle. Ulivyoingia kwenye security cycle ulijaza pale watu kama watano, watu watano maximum pale ni watu watano, ambao ukitimiza watu watano itasoma 100%. So umejaza watu watano, wale watu watano umeenda kutengeneza pale security cycle. Kwa upande wetu kile kitendo cha kuweka security cycle pale sisi tunakitazama kwa upande wa sisi watumiaji wa application ya Pi ni kwamba kinatuongezea mining rate. Lakini kitendo hicho hicho kwa upande wa mradi, kwa upande wa project ya Pi, wenyewe wanakitumia vipi kitendo hicho? Ile orodha ya watu uliyoiweka, taarifa zile ulizoziweka, hadi mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu umeweka pale. Taarifa hizo wanazitumia vipi upande wa project? Kule core team wanazipokea kwa matumizi gani? Wanazifanyia nini? Hapo ndo napoanzia kulijibu ile swali letu. Orodha hiyo nitagusia kwa uchache alafu tutakuja kuendelea huko mbele. Ile orodha ya watu uliowaweka kwenye security cycle, kwa ambaye hujaweka ni vema ukaenda kuweka pale kwenye security cycle, kwa maana kwanza itakuongezea mining rate. Orodha ile Core team wanaitumia kutengeneza kitu kinachoitwa chati ya uaminifu, kwa sababu sifa na kigezo cha kuwekwa watu pale, ukimweka mtu hapo core team, project yetu inatafsiri kwamba hao watu uliowaweka umewaweka kwa sababu unawafahamu na unawaamini. Kwa hiyo taarifa hizo zinaenda kutumiwa na core team kutengeneza kitu ambacho kinaitwa chati ya uaminifu. Hii chati ya uaminifu kwa Kiingereza ndio tunaita trust graph. Okay? Kumbe trust graph kwanza, jinsi inavyopatikana, inapatikana kutoka kwa pioneers pindi wanapoenda kuweka watu kwenye security cycle. Na hao watu unaoenda kuweka unakuta ni wale ambao wanatoka kwenye jamii yako. Asilimia kubwa tunawakuta kwa kuangalia kwenye orodha ya majina yaliyomo kwenye simu zetu, zile contact zile tunawapata huko. Kwa hiyo kumbe ni watu ambao tuna mawasiliano nao, na ndio maana kigezo ni kwamba unaenda kuwaweka watu ambao unawafahamu na unawaamini. Sasa core team watazitumia kutengeneza hiyo chati inaitwa chati ya uaminifu ambayo ndio inaitwa trust graph. Okay. Mimi nikiweka nimetengeneza trust graph ya kwangu, wewe ukiweka umetengeneza ya kwako, yule akiweka ametengeneza ya kwake, kila pioneer duniani akiweka ametengeneza trust graph ya kwake, anakuwa amechangia taarifa hizo ambazo kule tunaenda kuziita trust graph. Sasa hizi taarifa core team wakiziunganisha kutoka kwa pioneer wote duniani, wakiziunganisha kutengeneza chati moja, kuipata grafu moja ya uaminifu, basi hiyo grafu ya uaminifu inaitwa Global Trust Graph. Inaitwa Global Trust Graph. Kwa hiyo ili ipatikane trust graph, sisi watumiaji wa application ya Pi inatakiwa twende tukaweke watu pale kwenye security cycle. Tukiweka pale ndio itapatikana kitu kinachoitwa trust graph kwa upande wa kule core team. Na hii trust graph ina matumizi makubwa kama ambavyo tutaona huko mbele. Jukumu la tatu au cheo cha tatu, cha kwanza tulisema ni ambassador, cha pili tunaona ni contributor. Hapa kwa contributor ndo tukaenda kukipata kitu kinachoitwa trust graph. Okay. Jukumu la tatu inaitwa ambassador. Ambassador ni nani? Ambassador ni mtumiaji wa application ya Pi ambaye yeye amewatambulisha watu wengine kwenye project ya Pi. Mtumiaji wa application ya Pi ambaye amewatambulisha watu wengine kwenye project ya Pi. Huyu mtu tunamuita ambassador. Na umewatambulisha kwa mtindo gani? Kwa mtu ambaye yeye ana referral team, amewaalika watu kutumia referral code yake. Huyu mtu kwenye project ya Pi anaitwa ambassador, anaitwa balozi. Kwa hiyo ili uwe ambassador inatakiwa uwe na referral team. Tunaenda pamoja eh? Okay. Jukumu la nne naitwa, kuna watu wanaitwa node. Wanaitwa node. Hiyo ni la nne, node. Ili huyu node, mtu ambaye tutamuita node au jukumu hili la node, huyu node anatambulika kama ni nani? Node ni mtumiaji kwanza. Huyu node ili awe node, kitu cha kwanza inatakiwa awe pioneer, pili awe contributor, tatu awe amerun node software kwenye kompyuta yake. Inaweza ikawa ni laptop au desktop. Kwa hiyo huyu ambaye ni pioneer, ni contributor, inamaanisha Node imekuwa ni cheo cha juu zaidi, kwamba lazima, yani ili uwe node lazima kwanza uwe pioneer, uwe contributor, ndio utakifikia cheo cha node, na ili ufike huko lazima hata ambassador utakuwa. Sasa ili useme wewe ni node unahitaji kuwa ambassador, I mean unahitaji kuwa pioneer, unahitaji kuwa contributor, alafu uwe umerun node software kwenye kompyuta yako. Hiyo kompyuta inaweza ikawa ni desktop au ni laptop. Node software haifanyi kazi kwenye simu, inafanya kazi kwenye kompyuta. Na hii node ni kitu ambacho mpaka sasa tupo kwenye phase ya pili ambapo core team walishatoa dashboard wiki kadhaa zilizopita wakihamasisha watu waweze kurun node. Na hii phase, kipindi hiki cha kusubiria tuweze kurun node kinaenda mpaka mwisho wa mwezi wa 9, kisha pale taratibu zingine za core team zitaendelea. Sasa hapa naona nimegusa point ambayo sina namna, inabidi niingie. Kwani tukizungumzia node ni nini? Sikutamani sana kuingia hapa kuchambua kwamba node ni kitu gani, lakini kwa kutengeneza muunganiko mzuri wa concept sina namna, inabidi niingie. Sikutamani kuingia kwa sababu walimu wengi wameshaelezea hapa, wamefafanua sana, wamefafanua kwa kirefu, wamefafanua sana. Ndugu yangu Mzirai amezungumza sana hapo, kaka yangu Prophet Abraham Raiza naye ametufundisha hapa kwenye lecture zake, amefafanua, ametupa miongozo, na walimu wengine wengi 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 wamelizungumzia, na bado viongozi wetu wanaendelea kutuhamasisha katika kwenda kurun node, kwa sababu ni jambo kubwa, lina umuhimu na itaenda mpaka mwisho wa mwezi wa 9. Wamechambua vizuri sana sana sana. Sikutamani kuingia kugusa kwa sababu nisije nikaharibu yale mazuri walioyatanguliza, lakini kwa lengo la kuelewa, kutengeneza linki nzuri, kuja kuipata trust graph, inanibidi niingie niguse angalau kwa uchache. Tukizungumzia node tunazungumza kitu gani? Node nitatumia lugha ambayo si ya kimfumo, ninajaribu kutumia lugha nyepesi iwezekanavyo ili tuweze kuelewana, lakini katika wepesi huo tusiharibu maana halisi. Node tukiangalia kwa asili ya neno etymologically, etymological meaning of the term node. Kiasili neno node inatokana na neno la Kilatini ambalo ni neno ned. Ned. Neno node ni neno ambalo linatokana na neno la Kilatini ambalo ni neno ned. Neno ned linamaanisha to bind, to connect, yani kuunganisha. Pia kuna neno lingine ambalo linaendana na neno node au ned katika lugha ya Kiingereza limekuwa likitumika ni neno knot, K N O T, knot. Neno knot inamaanisha kifundo. Kifundo hiki kinapatikana baada ya vitu viwili kuunganika. Mfano wale wanaosoma habari za botany, elimu ya mimea, pale ambapo linajitokeza tawi la mti, kuna tawi limejitokeza kwenye shina, kale kaeneo kanaitwa knot, ambapo pia unaweza ukaita node. Kwa hiyo kumbe concept ya node kutokana na asili ya neno inamaanisha kuunganisha kitu kilichounganishwa. Okay. Technically tukizungumzia node tunazungumzia kompyuta mojawapo ambayo kompyuta hii imeunganishwa na mfumo mkubwa uliojengwa na kompyuta zingine nyingi. Hapo nahisi kama hujanielewa.
Tukizungumzia node technically tunaizungumzia kompyuta mojawapo, single computer, ambayo kompyuta hii imeunganishwa na kompyuta zingine ambazo hizo zingine zimetengeneza na zenyewe zimeunganishwa kwenye mfumo, zimetengeneza network kubwa ambapo huko zinaenda kufanya kazi inayofanana. Lakini hapo hiyo node inakuwa yenyewe kiutendaji imejikamilisha, lakini kuna mambo ambayo itaenda kushirikiana ndani ya mfumo. Nimejaribu kurahisisha kwa kutumia lugha nyepesi ili tuweze kuelewana, ili yule ambaye hata kama ana changamoto kidogo ya kuelewa kiurahisi, basi naye tusimwache aweze kuelewa pia. Mfano tuseme hivi, nichukulie mfano hivi, umeenda hospitalini pale, ulipofika hospital ukafika katika dirisha la kujiandikisha pale, aliyekupokea pale kwenye kujisajili aliingiza taarifa zako kwenye kompyuta. Baada ya kuingiza taarifa, akakupa kakaratasi au kakadi ambako kana namba fulani, kisha akakwambia nenda chumba fulani au nenda chumba cha daktari, akakutajia namba ya chumba, nenda. Ulipofika na kale kakaratasi kwenye chumba cha daktari, ulimkuta daktari ana kompyuta ingine. Okay, ana kompyuta ingine. Daktari akakudai kale kakaratasi kenye namba, alivyoingiza namba ile uliyompa akazikuta taarifa zako ndani ya kompyuta. Hapo imaanishi kwamba ilibebwa kompyuta kutoka dirishani ikaenda kwa daktari. Hapana, ila hizi kompyuta zimeunganishwa katika mfumo mmoja. Na pale daktari naye aliingia, alivyozikuta taarifa zako, mkahojiana, mkazungumza na nini, kuna taarifa zako aliziandika, kisha yawezekana na yeye akakutuma nenda maabara. Ulipofika ukawapa kale kakaratasi, walivyoingia kwenye kompyuta, baada ya kuingiza namba zilizopo kwenye kakaratasi, wakazikuta taarifa zako, na wao wakajaza, wakakwambia rudi kwa daktari. Sasa hizi kompyuta zinavyowasiliana, mfumo huu ambapo zinawasiliana, tunaweza tukachukulia kama ni mfano wa nodi, kwamba ni kompyuta zaidi ya moja zimeunganishwa kwenye mfumo fulani, alafu zinafanya kazi inayofanana. Kila moja inakuwa imejikamilisha kiutendaji. Hiyo tunaweza tukasema kwamba ni mfano wa nodi. Okay. Kwa hiyo hapo sasa kompyuta yangu mimi ya kwangu moja nilionayo mimi nitaita node. Mwingine anayo ya kwake yupo China, ameunganisha inaenda kufanya kazi za Pi Network, nitaita Pi Node. Ya kwangu nimeiunganisha inafanya kazi za Pi Network, nitaita Pi Node. Ya kwako huko huko nyumbani umeiunganisha inafanya kazi za Pi Network, tutaiita Pi Node. Kila kompyuta iliyounganishwa na mfumo huo mkubwa inajitegemea, imejikamilisha kiutendaji, lakini imeunganishwa na mfumo, zinaenda kushirikiana, basi hiyo kompyuta inaitwa node, inaitwa node. Sasa wenyewe Core Team wanasema node ni nini? Tukiingia kwenye website ya Core Team, kisha tuingie kwenye blockchain. Ndani ya blockchain twende tukafungue peji inayohusu node. Core Team kwenye peji yao wanasema hivi, wanasema nodes are the fourth role in Pi ecosystem and run in laptop or desktop instead of mobile phone. Wanazungumzia kama mwanzoni wakati tunaanza kuzungumzia yale majukumu manne, kule tulikuta node ni jukumu la nne. Nao Core Team hapa wanakuja kusema node ni jukumu la nne kwenye ecosystem ya Pi, ni jukumu la nne ambayo hii node inaenda kufanya kazi, ina run kwenye laptop au desktop. Yani kwa lugha nyepesi tuseme inaenda kufanya kazi kwenye kompyuta badala ya kufanya kazi kwenye simu. Sisi tuna mine kupitia simu, lakini hizi node zinaenda kufanya kazi kwenye simu.
Tukizungumzia ndani ya blockchain, blockchain zina hicho kitu kinachoitwa node. Kwa hiyo hapa na wenyewe wanaendelea wanasema, similar to other blockchain, Pi node will be responsible for validating transaction and on a distributed ledger and resolving challenges in maintaining a distributed currency by having all nodes come to consensus on their new transaction that are being recorded. Ametutajia hapa kazi za node. Amesema hizi node zitawajibika kwa kufanya validation, kwamba hiyo ni kazi ya kwanza. Node zitawajibika kwa kufanya validation, kuthibitisha miamala, hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini ya pili amesema resolving challenges in maintaining distributed currency. Kama kuna changamoto zitakazokuwa zinajitokeza kwenye mfumo, node itawajibika kuzitatua changamoto hizo. Node itawajibika kuzitatua changamoto hizo. Sasa hapo tumeona kwamba miongoni mwa kazi za node ni kwenda kufanya validation. Ni kwenda kufanya validation. Tuliona node ni nini. Sasa hizi hapa tunaipata kazi mojawapo ya node kwamba miongoni mwa kazi ambazo node itazifanya, mojawapo ambayo na mimi ndo nitaizungumzia sana kama kiungo kwenye mazungumzo yetu, validation of transaction. Node inafanya validation of transaction. Kazi ya pili, resolving challenges. Node, hata hizi crypto zingine zina nodes. Nodes zipo. Mfano Bitcoin, Ethereum pia nazo zina nodes. Nodes zipo. Lakini node za kule zina utofauti gani na node za huku? Mfumo uliopo kwenye Bitcoin kule tunasema node zenyewe haziendi kufanya makubaliano, hazifanyi consensus, ila zinashindana ili kumpata node ambaye ataamua next block. Zinashindana. Na kule kwenye Bitcoin ndo kuna kitu inaita proof of work. Yaani zile kompyuta ambazo zimeunganishwa kule na zenyewe zinaitwa nodes, lakini mfumo ambao zenyewe zinautumia sio mfumo wa consensus, sio mfumo wa makubaliano. Zenyewe zinashindana kusolve algorithmic puzzle. Inakuwa kama kuna fumbo zimepewa, zenyewe zinashindana kusolve. Sasa kuna kompyuta ambayo by chance yenyewe itakuwa ya kwanza kusolve. Inamaanisha yenyewe ikiwa na uwezo mkubwa itasolve faster. Na ndio maana kule kwenye Bitcoin unakuta energy inatumika sana, kompyuta zinachemka sana, zina heat. Kutokana na nini? Zinashindana kusolve. Lakini kwenye Pi haipo hivyo. Kwenye Pi project node zitakazokuwepo kwenye Pi, nimeshazungumzia node ni nini. Node zitakazokuwepo kwenye Pi zinatumia mfumo tofauti, sio kama ule ulio kwenye Bitcoin na Ethereum. Zinatumia mfumo tofauti ambao huu mfumo tofauti ambao unatumiwa kwenye Pi project wenyewe unazingatia miongozo iliyomo ndani ya Stellar Consensus Protocol. Na Stellar Consensus Protocol ndiyo tunaitumia huku kwenye Pi project. Tunaitumia kwenye Pi project. Ukiongelea Stellar Consensus Protocol kwa lugha nyepesi niseme ni algorithm ambayo tunaitumia kwenye Pi. Tunaposema algorithm tunazungumzia ni miongozo na maelekezo ya kikompyuta ambayo yamewekwa ndani ya mfumo yanayoelekeza namna ya kukamilisha jambo fulani au namna ya kutatua jambo fulani. Yale maelekezo ya kikompyuta yale ya namna ya kukamilisha jambo au kutatua jambo ndio inaitwa algorithm. Kwenye lugha za kikompyuta yanaitwa algorithm. Kwa hiyo Kwenye Stellar tunavyoitumia Stellar, ndani ya Stellar hizi nodes, sasa tuseme tunazo nodes nyingi. Mpaka wiki kadhaa zilizopita huko core team walitoa updates, walisema kwamba zimefikia nodes 200,000. Zimefikia nodes 200,000. Sasa zipo nodes nyingi. Hizi nodes hizi tukumbuke tumesema nodes zinaungana kutengeneza mfumo mmoja mkubwa. Zinaungana kutengeneza mfumo mkubwa. Lakini hizi nodes haziwezi zote, labda tumepata nodes 500,000 au nodes zipo 1,000,000. Sio kwamba hizi 1,000,000 zote zitaungana katika hali hiyo hiyo kama kitu kimoja. Hapana. Hizi nodes zitatengeneza vikundi vya nodes. Hizi nodes zitakaa kwenye makundi makundi ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Hivi vikundi vya nodes vinaitwa quorums. Vinaitwa quorums. Sasa ka kikundi ndio tunasema kanaitwa quorum slice. Kale ka kikundi ka node kanaitwa quorum slice. Okay? Tukizungumzia quorum kwa Kiswahili tunaita nini quorum? Tunaita akidi. Akidi. Yaani mfano kwenye vikao vyetu, labda vikao vya taasisi fulani au vya umoja fulani au katika chama fulani, ili maamuzi yaweze kupitishwa kwamba ni maamuzi halali ya kikao, ni lazima akidi iwe imetimia. Unapozungumzia akidi ni idadi kadhaa ya watu. Kwa mfano kikundi chenu kina jumla ya wanachama 10, basi ili maamuzi yatimie angalau ifike 50% ya wanachama, kwamba labda waanzie 5 kuendelea. Tutasema hiyo ni akidi. Sasa na hizi nodes zinatengeneza vikundi ambavyo vinaitwa akidi, quorum slice. Hizi quorum slice ndio zinakuwa zinawajibika. Quorum slice zenyewe zinawajibika kuamua nani akavalidate miamala. Ukumbuke humo ndani ya node zipo aina mbalimbali za node. Tunayo desktop ambayo ndio tunaitumia kama ya kwenye simu, tuna node ya kawaida na tuna super node. In most case super node anawajibika na validation. Nodes za kawaida zinamsaidia, tunafanya kazi tunampa super node. Super node anaenda kuvalidate. Speed ya validation ambayo inatumika in uwezo wa Stellar Consensus Protocol. Speed ya validation kama ukiangalia ndani ya Stellar Network ni sekunde 3 mpaka sekunde 5 zinakuwa zimekamilisha muamala. Tofauti na Bitcoin, Bitcoin yenyewe kwenda kufanya validation huwa inatumia mpaka dakika 10. Mpaka dakika 10. Na wakati white paper inaandikwa, Stellar Consensus Protocol kwenye Stellar Network ilikuwa ni crypto ambayo yenyewe ilikuwa ni ya 9 kwa ukubwa duniani. Ni ya 9 kwa ukubwa. Sasa hapa ngoja nikufungulie kitu kimoja hapa. Hii Stellar Consensus Protocol ni algorithm tunayotumia kwenye Pi Project. Okay. Stellar Consensus Protocol, mwongozo huu tunaoita Stellar Consensus Protocol haujaandaliwa na core team, sio Nicholas aliyeuandaa, sio Nicholas. Uliandaliwa na profesa mwingine ambaye yupo hapo hapo Stanford University, ni profesa wa computer science ambaye yeye anaitwa David. Profesa David ndiye aliyeiandaa hii Stellar Consensus Protocol, na yeye aliiweka kwenye blockchain yake ambayo inaitwa Stellar Blockchain na ina crypto yake. Na wakati white paper inaandikwa, hii Stellar kwenye crypto yake ilikuwa ni ya 9 kwa ukubwa duniani.
Na wakati huo ilikuwa ina nguvu kuzidi Bitcoin. Wakati Stellar ilikuwa inatumia sekunde 3 mpaka 5 kukamilisha muamala, Bitcoin ilikuwa inatumia dakika 10. Kwa Stellar ilikuwa ina nguvu zaidi ya Bitcoin. Na ukiangalia hii Stellar, alichokifanya Nicholas, aliangalia Stellar Consensus Protocol, akaona muundo wake ulivyo, akaona muundo huu unatufaa kwenye project yetu. Muundo wa Stellar, ndani ya Stellar Consensus Protocol kuna kitu kinaitwa Federated Byzantine Agreement, FDA. Hii Federated Byzantine Agreement ni algorithm iliyo ndani ya Stellar Consensus Protocol. Ili neno Federated Byzantine Agreement, ngoja nilichambue kidogo ili upate kujua limetokea wapi. Federated Byzantine Agreement, mpaka hili jina limepatikana, limetokana na vyanzo viwili kulingana na muundo wa hiyo agreement. Kuna neno federation na hii kuna neno Byzantine Fault Tolerance. Kuna neno federation na kuna neno Byzantine Fault Tolerance. Hii federation imetokana na nini? Federation, ukizungumzia federation unazungumzia muunganiko wa vitu ambavyo kiutendaji vyenyewe kikiwa kila kimoja kinajitegemea, kiutendaji vimejikamilisha, lakini vitu hivyo vinaungana kukamilisha jukumu moja. Inakuwa kama ni kitu kimoja, lakini kimeundwa na vitu ambavyo vyenyewe vimejikamilisha. Okay? Mfano tuchukulie nchi kama ya Marekani. Marekani sasa tunaitambua kama ni nchi moja, lakini kiuhalisia ni muunganiko wa vinchi mbalimbali around kama 50 hivi, na ndio maana inaitwa United States. Yale majimbo yale ambayo hizo nchi mbalimbali zinaitwa majimbo, yale majimbo kila moja lina sheria zake za ndani, kila moja imejikamilisha kiutendaji, mpaka rais yupo katika kila jimbo, na yule rais wa jimbo ndo anayeitwa anaitwa governor. Sasa pamoja na kwamba kila moja imejikamilisha, lakini imeungana tena kutengeneza nchi kubwa. Ile muunganiko huo ndio umeleta United States of America. Sasa hicho kitendo cha kuunganisha ndio kinaitwa federation. Sasa huku kwenye Pi Project kinachounganishwa mpaka imeleta neno federation ni nini? Ni hizi nodes. Nodes kila moja imejikamilisha kiutendaji, lakini zinaungana kwenda kutengeneza mfumo mmoja mkubwa, na ndio maana hapa limeingia neno federated, imetokana na neno federation. Ili neno Byzantine Agreement, agreement ni makubaliano. Sasa tuliangalia neno Byzantine. Neno Byzantine imetokana na neno Byzantine Fault Tolerance. Byzantine Fault Tolerance ni nini? Mfumo huu au neno hili lina maana kwamba tukichukua kwanza neno Byzantine Fault, Byzantine hii ilikuwa ni jina la empire. Tukirudi kwenye historia huko walikolitoa, wamelitoa huko Rome. Ilikuwa ni jina ya empire kwa Waroma miaka mingi iliyopita. Hii ufalme huo, hiyo empire ya Roma ilikuja kuangushwa na empire inaitwa Ottoman Empire ndio iliyoenda kuiunganisha, kuivunja, kuiangusha Byzantine Empire. Nimerudi kidogo kwenye historia ili tuone kwa nini wametumia neno hili. Hii Byzantine Empire ndiyo ilikuja kubadilishwa jina kutoka kwenye Byzantine ikaitwa Constantinople.
Kwa hiyo imetoka yani sawa sawa hizi Tanzania tuibadilishe kutoka Tanzania, yani ilivyotoka kwenye Tanganyika tukaita Tanzania. Sasa hiyo Byzantine ilikuwa ni mji. Sasa kwa nini huku imeletwa kwenye crypto? Ni kwamba mpaka inavunjwa, inaangushwa hiyo empire, Ottoman Empire inaenda kuiangusha Byzantine Empire. Ni kwamba uongozi, majeshi ya Byzantine ambayo ilikuwa inapigana na Ottoman Empire yalifanya makosa ya kimawasiliano. Yaani wakati yule kiongozi wa jeshi anatoa amri kutoka kwenda kwenye kikundi kimoja cha wanajeshi, tuseme ametoa amri ya kushambulia, piganeni. Wakati kikundi kimoja kimepewa amri ya kupigana, kikundi kingine kimepewa komandi ya ceasefire. Yaani huku wanaambiwa msipigane, ndani ya jeshi hilo hilo moja kuna kikundi kimeambiwa piganeni, kuna kikundi kimeambiwa msipigane. Sasa hivi kikundi labda kimoja kipo mashariki, kingine kipo magharibi. Cha mashariki kimeambiwa vamia, cha magharibi kimeambiwa usivamie. Inamaanisha nguvu imezidiwa na kikundi kile, kile cha mashariki kikazidiwa nguvu. Sasa haya mawasiliano kwamba yameenda tofauti, huku yameenda yameambiwa vamia, huku yasivamie, ndio kosa lililopelekea kikundi hicho kikaangushwa, hiyo empire ya Byzantine ikaangushwa. Sasa kosa hilo limekuja kuingia huku kwenye blockchain yenye taswira kama hiyo, ndio maana limechukuliwa neno Byzantine fault. Sasa lile kosa lile linaitwa Byzantine fault. Hata ukiingia kwenye kompyuta unakuta kwenye masuala ya computer science utakuta wanaliita Byzantine fault, au wakati mwingine wanaita Byzantine failure, wakati mwingine wanaliita General Byzantine fault. Ni wapi? Pale ambapo kikundi upande mmoja kiliambiwa kapiganeni, huku ingine msipigane. Sasa kama huko kwenye crypto ni kwamba unakuta kuna node ingine inafanya kazi, alafu kuna node ingine imeshindwa kufanya kazi, imetulia. Hii picha hiyo ya kwamba kuna node inafanya kazi, ingine haifanyi kazi, imelinganishwa na ile kule kwenye Byzantine Empire. Kikundi kimoja cha wanajeshi kimeambiwa kikavamie, kinaenda kupigana na Ottoman Empire, wakati kikundi kingine kikaambiwa kisivamie. Ile kule Byzantine fault. Sasa na huku kwamba node ingine inafanya kazi, node ingine haifanyi kazi, ndio imeitwa Byzantine fault au inaitwa Byzantine failure. Kwa ukikuta huku inasomeka hivyo Byzantine failure au Byzantine fault, picha wameazima hiyo nani muonekano wa tatizo kutoka kule. Sasa huku limeingia neno Byzantine fault tolerance, inamaanisha limetafutwa suluhisho sasa kwamba mfumo huu ulivyotengenezwa kwenye blockchain ya Pi ni kwamba ina uwezo wa kuvumilia, ina uwezo wa kukabiliana na mapungufu ya kimfumo. Tolerance ni neno linalomaanisha uvumilivu, kuvumilia. Kwa hiyo kama node moja tuseme sasa, kwa tuchukulie node idadi tulionao, basi tuseme haijaongezeka, ndo zile zile 200,000 walizozitaja kotini kwamba zimefikia pale, tuseme sisi hatujaongeza chochote. Kama node moja ya kwangu mimi imeshindwa kufanya kazi wakati node zingine zinaendelea na kazi, hii ya kwangu tunasema inachokipitia hicho kitendo cha kushindwa kufanya kazi kinaitwa Byzantine fault au Byzantine failure. Sasa uwezo wa mfumo kuendelea na kazi wakati nodi yangu mimi imeshindwa kufanya kazi, mfumo ukaendelea na kazi kama kawaida, kitu hicho cha huo uwezo huo wa mfumo huo kuendelea na kazi wakati nodi yangu imeshindwa, huo uwezo ndio unaitwa Byzantine fault tolerance, kwamba mfumo umeweza kuvumilia Byzantine fault iliyosababishwa na nodi yangu mimi yenyewe. Hii nodi yangu haijasababisha mfumo uache kazi, mfumo umeendelea kama kawaida. Sasa uwezo huo ndio unaitwa Byzantine fault tolerance. Nafikiri hapo nimeeleweka eh? Okay. Sasa kwenye Stellar Consensus Protocol ikatengenezewa mfumo wenye hizi sifa mbili. Kwanza, inaziunganisha nodes mbalimbali. Kitendo hicho cha kuziunganisha nodes kinaitwa federation.
Pili, hizo nodes, hiyo mfumo umewekewa uwezo wa kuendelea na kazi hata kama kuna node moja itashindwa kufanya kazi, aidha imeharibika, yani yale matatizo ya kimfumo, technical problems, aidha imeharibika au namna gani. Sasa hiyo kama mfumo umeweza kuvumilia, imewekewa kitu kinaitwa Byzantine fault tolerance. Sasa muunganiko wa federation na Byzantine fault tolerance, hizi sifa mbili zilivyounganishwa ndio imeleta agreement, imeleta makubaliano ambayo yameitwa Federated Byzantine Agreement. Hii sifa ipo ndani ya Stellar Consensus Protocol. Na ndio maana hata hii blockchain ya Pi ambayo sisi tunaitumia ina sifa hizi, kwa sababu tumetumia Stellar Consensus Protocol. Ndani ya Stellar Consensus Protocol ndio ipo Federated Byzantine Agreement, ina hizi sifa. Kwa hiyo hata kama nodi yangu mimi leo imeshindwa kufanya kazi, mfumo wenyewe utaendelea na kazi kama kawaida, na blockchain ina uwezo wa kuendelea na kazi ikavumilia hii hapa mapungufu ya kimfumo, Byzantine fault, ina uwezo wa kuvumilia mpaka kwa 33%. Inamaanisha kama tutakuwa tuna node 100,000 au 200,000, au niseme tuna node milioni 3, tuna node milioni 3, hata zikiharibika node milioni 1 bado mfumo utakuwa na uwezo wa kuendelea na kazi kama kawaida. Hizi zitatengenezwa, zitakuta mfumo unaendelea. Okay. Hiyo ipo ndani ya Stellar Consensus Protocol ambayo iliandaliwa na Professor David anayepatikana pale Stanford University. Sasa ambacho alikifanya Nicholas mpaka akaitumia Stellar Consensus Protocol, hakuitumia hivyo hivyo ilivyo, alienda akauchukua huo mfumo kutoka kwa Professor David, ambapo Professor David ndio chief scientist kwenye kitengo chao ambacho kinaitwa Stellar Development Organization. Yeye ndio mwanasayansi mkuu pale. Alipochukua ule Nicholas akaitazama Stellar Consensus Protocol, akaona hiki kilichopo humu ndicho tunachokihitaji kwenye blockchain yetu ya Pi. Hakuiweka Stellar Consensus Protocol kama ilivyo. Nicholas, genius himself, aliongeza ndani ya Stellar Consensus Protocol, aliongeza kitu ambacho kinaitwa Trust Graph. Ukisoma ndani ya white paper ndio utakuta umeandika the major contribution of Pi Network on the existing Stellar Consensus deployment is that it introduces the concept of trust graph. Mchango mkubwa wa Pi Network ndani ya Stellar Consensus Protocol, Pi Network iliongezea trust graph. Hii trust graph iliyoongezewa ilitoka wapi? Unakumbuka tulikuwa tunaongelea, niliongelea habari za contributors na kazi yake, ndio tukasema wanaitengeneza trust graph. Sasa core team wanazichukua taarifa ambazo wewe umeziweka kwenye security cycle na mimi nimeweka, pioneers wote wameziweka zile taarifa. Kigezo ambacho core team zinajua umeweka, zimekwambia uweke watu unaowafahamu na unaowaamini, na ndio maana ukitaka kuadi mtu pale utakuta option inayokuja wanakuambia uchukue kutoka kwenye contact, kutoka kwenye majina yako. Maana yake hadi umweke, utajua huyu ninayemweka ni nani, sababu unamtoa kwenye orodha ya majina yaliyo kwenye simu yako, wale watu unaowasiliana nao, maana yake unamfahamu, na hadi umweke, maana yake unamwamini. Sasa hizo taarifa core team wanazitumia kutengeneza trust graph. Hiyo trust graph wameenda kuiongezea kwenye Stellar Consensus Protocol. Na hii trust graph iliyowekwa ndani ya Stellar Consensus Protocol, moja ya kazi inazoenda kuzifanya ni kwenda kuziongoza nodes namna ya kuchaguana kutengeneza quorum slice.
Kigezo ambacho nodi zinakitumia, consideration kubwa zinayoifanya mpaka mimi na huyu na huyu na huyu tuungane, nodi zikafanikiwa kutengeneza quorum slice, zinazingatia trust graph. Kwa hiyo Nicholas aliongeza trust graph kwenye Stellar Consensus Protocol ili nodes zinapotengeneza quorum slice, vikundi vya nodi, kigezo cha kuangalia nodi ya mimi hapa nipo Tanzania, Mbeya Tanzania, ili iweze kutengeneza quorum slice itazingatia trust graph ya huku nilipo. Ndio maana unakuta nodi yangu mimi haiwezi kaungana na nodi iliyopo China, kwa sababu mimi na mtu wa China hatujatengeneza trust graph. Mimi sijamweka yule Mchina kwenye security cycle yangu, wala yule Mchina hata kama ana rafiki zake wale wale, kwa ujumla sina mtu kutoka nje ya Tanzania ambaye nimemweka kwenye security cycle. Maana yake mimi ili niweze kuitengeneza trust graph, nimetengeneza trust graph ya watu niliopo nao hapa hapa Tanzania. Kumbe na wenyewe Wachina wametengeneza za kwao huko huko. Kwa hiyo Wachina wakirun node itatengeneza quorum slice za kwao huko huko, na sisi huku tukirun node zitatengenezeka quorum slice za kwetu huku huku, kwa sababu hizi nodes zinatumia kigezo cha trust graph kuungana ili zitengeneze quorum slice. Na tumesema node kazi yake kubwa ni kufanya validation, ni moja ya kazi zinazozifanya. Sasa kama sisi huku tusipo run node, maana yake hatuna quorum slice. Kama hatuna quorum slice, shughuli za miamala itakuwaje? Maanake node zinahusika na validation. How if wenzetu kule wakirun, halafu tunaenda kuingia OM, wenyewe kule miamala yao ikawa inaendelea kama kawaida, sisi huku tukawa bado tupo nyuma, tumestaki kwa sababu hatuna nodes, itakuwaje? Itakuwaje hapo? Na mimi ninavyoona haitalingana kati ya watu walio run node na ambao hawaja run node. Okay, nisiingie sana huko. Sasa ile trust graph imetumiwa na core team kwenda kuwekwa ndani ya algorithm ambayo ni Stellar Consensus Protocol. Hiyo trust graph inaenda kuzipa node muongozo, hizi nodes namna ambavyo ziungane kutengeneza quorum slice, zizingatie trust graph. Tunaelewana hapo eh? Nilichokifanya hapa ni kama nina paraphrase white paper, ila ukiingia ndani ya white paper utazikuta hizi habari. Watakwambia kabisa tena, wamesema major contribution of Pi Network on existing Stellar Consensus deployment is introduction of trust graph, ambayo hii trust graph anaendelea huko mbele, anaenda kusema kwamba hii trust graph imekuwa provided as information by contributors, na ndio maana hata kama mining session yako ikiisha, unavyoenda kumaini isome ile message kabla hujamine. Kuna message wamekuwekea kushoto kwa ile button unayo mine, isome pale uone core team wamekupa jina gani. Hawajakuita pioneer pale, wamekuita contributor, kwa sababu ujumbe wanaokupa pale unahusiana na security cycle. Hiyo security cycle inaenda kutengeneza trust graph. Trust graph core team wameitumia kwenda kuiweka ndani ya algorithm ambapo kule inaenda kuziongoza nodes kuchaguana kutengeneza quorum slice. Na ukisoma zaidi utakuta anaendelea anasema, in set up their configuration these nodes must take into consideration the trust graph including their security cycles. Ni lazima izingatie trust graph kwamba hizi zitengeneze quorum slice lazima tutahitaji trust graph. Yani hapo kwa lugha nyepesi ni kwamba ili tuipate blockchain tutahitaji nodes. Ndio maana ukiingia ndani ya white paper wanasema blockchain is a fault tolerant distributed system. Fault tolerant distributed system. Kwa nini ameita fault tolerant? Nimeshazungumzia pale wakati nazungumzia Stellar Consensus Protocol. Fault Tolerant, ina uwezo wa kuvumilia mapungufu ya kimfumo hadi kwa asilimia 33, kwa timu amesema, ndio maana imeitwa fault tolerant hiyo blockchain. Alafu vile vile alivyoita distributed system ni kwamba haina centralized server yenyewe ni decentralized. Kompyuta zake zimetawanyika sehemu mbalimbali duniani ambazo hizo kompyuta zimejikamilisha kiutendaji. Na hapo anasema kabisa they are called distributed system because they are composed of list of decentralized computer. Imesema hivi list of distributed computer, na hii list of distributed computer amesema called nodes, kwamba inaitwa node. Hiyo neno called node amelifungia mabano tena hapa amesema nodes or peer, utaikuta pale ndani ya white paper, nafikiri katika kipengele ambacho kichwa chake cha habari kinasema Pi's adaptation to Stellar's consensus protocol, kitu kama hicho utaikuta pale. Sasa ukiangalia ni kwamba mfumo sasa ulivyokaa, ili tutengeneze sasa linki nzuri, sisi tunacho kitu tunachokiita blockchain. Blockchain ni mfumo mkubwa ambapo ili uipate blockchain tunahitaji blocks. Ili tuzipate blocks tunahitaji validated transactions. Ili tuzipate validated transactions tunahitaji nodes. Ili tuzipate nodes, pamoja na kurani nodes, mwongozo wa hizi nodes kuungana ili ipatikane quorum slice, ili ziende zikaamue zifanye validation. Kigezo cha kuungana zinatumia trust graph. Kwa trust graph hiyo tunayoizungumzia itaziongoza nodes kuungana zikatengeneze kitu kinachoitwa quorum slice. Quorum slice, hicho kikundi cha node kitafanya kazi za node, ambapo kwa kushirikiana na super node wataenda kutengeneza kitu ambacho kinaitwa validated transaction, zinaenda kupitisha miamala. Sasa hii miamala iliyothibitishwa, hii miamala iliyothibitishwa inawekwa kwenye mafungu mafungu, inawekwa kwenye mafungu mafungu. Haya mafungu ya miamala iliyothibitishwa, labda fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu, hayo mafungu mafungu kulingana na kigezo, moja ya vigezo ambavyo vinatumika kuyapata hayo mafungu ni muda ambao huo muamala umekamilika. Kama imekamilika kwenye muda unaofanana, inakaa kwenye kundi moja, nayo mafungu yanapewa namba. Sasa ili fungu la miamala iliyothibitishwa ndiyo inaitwa block. Fungu la miamala iliyothibitishwa, kikundi cha miamala iliyothibitishwa ndio kinaitwa block. Kwenye project ya Pi, block moja, ukiingia ndani ya Pi Explorer, ukifungua fungua kwenye blockchain kule, block moja kiwango cha juu cha miamala ni miamala 1000. Lakini uwezo wa blockchain ya Pi, ina uwezo wa kushughulika na miamala 70,000 ndani ya sekunde moja. Yaani nasema 70,000, kipimo ni 70,000, 70,000 TPS. Hii TPS ni SI unit. TPS, neno TPS linamaanisha transactions per second. Kwa hiyo uwezo ni 70,000 TPS, 70,000 transactions per second. Sasa uwezo wake ni mkubwa kutokana na nini? Nodes zipo nyingi. Nodes zipo nyingi. Sasa miamala iliyothibitishwa na nodes, kikundi cha miamala tumesema kinatengeneza nini? Kinatengeneza kitu kinachoitwa block. Kwa tunaweza tukawa tuna block ya kwanza, block ya pili, block ya tatu, block ya 100, block ya 1000, block ya milioni 6 Na hizi block zinapewa namba, block number zipo pale, yani jina la hiyo block ni namba, ipo katika mfumo wa namba. Sasa hizi block zikiunganishwa, block ya kwanza iungane na ya pili na ya tatu na ya nne, kwamba ni block number zinajulikana kwamba hii ni namba fulani, namba fulani, namba fulani, lakini zimetengenezewa link, zimeunganishwa, ndio inatengeneza kitu ambacho tunaita blockchain, mnyororo wa blocks. Tunaona hapo trust graph ilipoanzia, eh? Okay, inaenda kupatikana kitu kinaitwa blockchain. Kwa trust graph ina mahusiano ya ndani kabisa ya mfumo, ndio taarifa ambayo core team wao wameenda kuitumia kuiweka ndani kwenye algorithm ili ifanye kazi ya kimfumo. Hii inaonyesha ni muhimu kiasi gani sisi kwenda kukamilisha security cycle. Kwa ambaye bado hajakamilisha akakamilishe, na wakati unakamilisha weka watu unaowafahamu na unawaamini. Na ndio maana ukiweka core team wanakuongezea mining rate, kwa sababu umefanya kazi kubwa ambayo inaenda kusaidia mfumo, tena ina mahusiano na kuiunda, kuimarisha blockchain. So kama si saizi wakati tulionao hivi, ndugu zangu, ni kwamba tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa kurun node, na core team walishazungumza ndani ya white paper kwamba core team itakuwa ina node zake, lakini itawashawishi pioneer pia waweze kurun node zao, na ndio kipindi hiki tulicho nacho sasa. Tupo kwenye phase 2. Tulikuwa kwenye phase 1, tumeshaondoka kwenye phase 1, sasa tupo kwenye phase 2. Tupo katika test net. Hii sio ya project yote, nazungumzia ya kwenye node, phase 2 ya kwenye node. Na pale core team wanasema kwenye phase 1, nikisummarize yale walioyaandika kule kwenye roadmap yao, nikifanya paraphrasing, nikisummarize tu ni kwamba ndani ya phase 1 core team walirun kitu kinaitwa emulator. Emulator kazi yake ni kuuendesha mfumo kwa kiango ambacho inatakiwa mfumo uwe pindi tutakavyoingia kwenye mainnet kwenye phase 1. Sasa kiwango hicho kinalinganishwa na nani? Kwamba node zinapofanya kazi itatakiwa ziendane na kile kiwango kilichowekwa kwenye emulator. Sasa tumeingia kwenye phase 2, core team ambacho watakifanya ndani ya phase 2 baada ya kurun node, sisi tumesha run node, imefika mwezi wa 9. Kama wakiona kiwango cha node zilizokuwa wamerun kimetosha, watakachokifanya core team watakachokifanya wataenda kuzipitia hizi node kuangalia ni zipi ambazo zimekizi vigezo na zipi hazijakizi vigezo. Zile zilizokizi vigezo ambazo speed ya internet nzuri, zipo active muda mwingi, zile zilizokizi vigezo zile zenyewe zitapitishwa kwa ajili ya kwenda kwenye mainnet. Lakini kabla ya kuingia kwenye mainnet, hizi node zitakuwa tested, zitajaribiwa mara nyingi, na katika kujaribu yatakuwa yanaangaliwa matokeo yaliyopo kwenye yanayopatikana kutokana na node zinavyofanya kazi, yanalinganishwa na matokeo ya yule emulator ambayo yamerun kwenye phase 1. Kama matokeo yakitofautiana, inaangaliwa hizi huku node, nini kilichopungua kinarekebishwa, inarun tena. Ikiona kuna upungufu wanarekebisha tena hizo kwenye kesi ya node, tunaendelea kurun tena mpaka ifikie pointi matokeo yanayopatikana kwenye node yanaendana na matokeo yanayopatikana kwenye emulator walioirun kwenye phase 1. Ikifikia pointi hiyo, ndio core team wanakuambia when the community feels that the software is ready, software walioirun hizo node zipo tayari for production, kwa ajili ya matumizi. Zikiwa tayari kwa ajili ya matumizi, core team wanasema hakuna kitu kingine kitakachofuata zaidi ya kuingia mainnet, zaidi ya kuingia mainnet. Sasa saizi tukizungumzia, tupo kwenye mainnet. Ndani ya mainnet ukifungua roadmap utaona tupo kwenye mainnet. Ndani ya mainnet Roadmap ya project nzima inaonyesha phase tatu. Kulikuwa kuna beta, kuna testnet, kuna mainnet. Kwenye mainnet ndo zipo mbili, ndani yake kuna vipengele viwili, kuna enclosed mainnet na kuna open mainnet. Sasa hizi tupo kwenye enclosed mainnet. Kwa hiyo core team kule kwenye habari za node wanaposema kwamba wakiona zimeshakaa vizuri, matokeo yamekaa vizuri, kile kazi inayofanywa na node inalingana na kazi inayofanywa na emulator, basi watakachokifanya emulator itazimwa forever, milele, itakuwa ndio imeshazimwa kabisa, hairudi tena. Alafu node zitaendelea na kazi, na ikifanyika hivyo, maana yake wanachokisema core team ndo tunaingia sasa mainnet, na mainnet tunaisema hapa sasa ndo tunaenda kusema tunaingia kwenye open mainnet, ile OM tunayoililia tunayoitaka ndo tutaenda kuingia. Kwa mujibu wa maelezo haya, hata sisi tunahitajika tuweze kurun node ili quorum slice za kwetu huku zitengenezeke, zitusaidie kuwa sehemu ya kurahisisha miamala. Na ndugu zangu, niwaeleze moja ya vitu ambavyo node inavifanya, inaenda kuongeza spidi ya miamala iwe kubwa. Stellar Network mpaka saizi ambapo ndo Nicholas ameenda kuichukua hiyo Stellar Consensus Protocol, uwezo wake ni mkubwa kuliko wa Bitcoin. Wakati Stellar inatumia sekunde 3 mpaka 5 kukamilisha muamala, Bitcoin inatumia dakika 10. Na Nicholas amesema ndani ya white paper, ili sisi tuweze kwenda kwa spidi kubwa zaidi, inatakiwa kuongeza idadi ya nodes ziwe nyingi zaidi. Nodes zinavyoongezeka na spidi ya miamala itaongezeka, kwa sababu message zitakazokuwa zikitumwa na kompyuta kuwasiliana, saizi yake ni ndogo kuliko hata saizi ya picha ambapo inatumwa au video za YouTube zina saizi ndogo zaidi. Kwa hiyo spidi itakuwa ni kubwa, nguvu ya system, nguvu ya blockchain itakuwa ni kubwa. Sisi tusipo run, tusubirie Mchina run, tusubirie Marekani, tusubirie watu wa Indonesia. Sisi tusipo run node, tujue basi tunajiweka katika wakati mgumu ndani ya mfumo. Itakuwa ni miongoni mwa watu tunaochangia kurudisha mfumo nyuma. Sasa tunalilia OM ije, alafu hatutaki kufanya mambo yatakayofanya OM ije. Yaani sawa sawa unalilia chakula unataka ule, alafu hautaki kufanya mambo yatakayofanya chakula kipikwe. Ushauri wangu, nimetumia muda mwingi kuzungumza. Nimetumia muda mwingi sana kuzungumza. Sikupanga kwamba audio yangu iwe ndefu kiasi hiki, lakini katika kufafanua tu nimejitahidi kusummarize kwa haya machache ambayo tumeweza kuyazungumza. Ndugu yetu Juma kutoka Tunduma ndiyo aliyekuwa ametuuliza hili swali, ndiyo aliyekuwa ameuliza trust graph ni nini. Tumejibu kwamba trust graph yenyewe ni taarifa ambazo zinapatikana baada ya sisi kwenda kuseti security cycle. Tukiseti security cycle pale, zile taarifa kwetu sisi zitatuongezea mining rate, lakini kwenye project zinaenda kutengeneza kitu kinachoitwa trust graph, chati ya uaminifu, ambapo hiyo trust graph imeenda kutumiwa na core team, wamepeleka ndani ya algorithm, ambapo hiyo algorithm ipo ndani ya Stellar Consensus Protocol, ambapo ndani yake ndio kuna Federated Byzantine Agreement. Hiyo imetupa sifa ya mfumo kwamba ni mfumo ambao umeungana, ni nodes zilizoungana na ina uwezo wa kuvumilia mapungufu ya kimfumo katika utendaji. Node moja ikifeli, mfumo unaendelea kama kawaida. Hadi 33% inaweza ikavumilia na mfumo ukaendelea bila shida. Hiyo ni sifa ya mfumo. Sasa trust graph imewekwa kule ili kwenda kuzisaidia node kwenda kuchaguana wakati wa kutengeneza vikundi vya nodes, na hivi vikundi vya node ndio vinavyoitwa quorum slice. Na hivyo quorum slice ndio zinaenda kuamua nani afanye validation. Ni validation ya miamala. Muamala uliofanyiwa validation ndio tumeona utatengeneza kitu kinachoitwa block. Na hizi block zikipatikana, block zikiunganishwa ndio zinaenda kutengeneza kitu kinachoitwa blockchain. Hayo ni mambo technical sasa ya kimfumo. Okay, na ndio maana nilianza kusema ndugu yangu ameuliza swali ambalo ni technical. Sasa ninarudi kwenu kwa sisi wenyewe.
Watumiaji wa application ya Pi, kwa wewe ambaye ni pioneer, kwa wewe ambaye ni contributor, kwa wewe ambaye ni ambassador, ninakushauri kama una uwezo wa kurun node, fanya hivyo. Moja ya faida ambazo utazipata, utaongezekewa mining rate. Na niwatoe shaka, kurun node kweli tutahitaji bando. Mfano mtu umeenda umenunua kompyuta, umeweka bando pale, umetumia muda, umeme, inaongeza mining rate ya kuipata Pi. Alafu unakuja kuangalia kwenye exchange, labda umeingia OKX unakuta labda ni 0.38. Unaona kabisa hapa ninachoenda kukipata ni kitu ambacho gharama ya utendaji ni kubwa kuliko faida inayopatikana. Mimi nikwambie tu kwamba kile kilichopo kwenye exchange sio thamani ya Pi. Core team hadi wanatupa miongozo hii ambayo wanajua kwa namna moja au nyingine hawa pioneers wataenda kutumia gharama kubwa kufanya hii shughuli. Wewe fikiria mfano Supernode. Supernode, moja ya sifa ambazo nitakiwa iwe nazo ni kwamba iweze kufanya kazi masaa 24 kwa siku 7 za wiki. Inamaanisha kama nikirani miezi 3, isitokee siku hata moja nikakosekana hewani, isitokee sekunde hata moja. Sasa bando ambalo tutaliweka hapo, na unaambiwa signal strength ya internet iwe ina nguvu. Maana yake sasa labda nisitumie simu hapo, nisitumie kwamba nimeunganisha, nimewasha hotspot, nifunge router. Sasa nende nikanunue router, ni kompyuta, nifunge hapo system, nihakikishe umeme haukatiki, na umeme wetu ndio huu wa Bongo. Nihakikishe sasa haukatiki, maana yake niweke standby generator. Hivi hayo yote niyafanye kwa kwenda kutafuta ile 0.3 sijui point 4 ambayo inaonekana kwenye exchange? Hapana, ile sio bei ya Pi. Yaani ile ni vurugu zilizopo kwenye exchange. Nicholas anajua kitu kikubwa kilichopo, na ndio maana hata makampuni makubwa kama OKX, Bitget and haya ni multi-trillionaires company, na mitaji yao na trillions of dollars, lakini wanaenda kupiga goti koti kuwaomba na wao waweze kuilist coin ya Pi. Hivi hapo unapata picha kuna kitu gani nyuma ya pazia? Hawa matilionea kwa nini na wenyewe wanaomba wailist Pi ambayo bei yake wanaona ndio kwenye exchange inasoma 0.3, 0.4? Kwa nini? Lazima ujue kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kimefichika, na ndio maana makampuni makubwa yanaenda kuomba. Binance wenyewe wanaomba kule. Binance tunaona ndio game changer kwenye exchange, lakini Binance naye anaenda kupiga goti kuomba. Mpaka leo hii, mpaka muda huu ninazungumza kwenye hii audio, bado hajaorodheshwa kule. Najua yupo kwenye michakato. Kwa nini? Sasa usitazame kwenye exchange, fanya, sababu ni jambo kubwa, litakuongezea mining rate. Na mining rate unaongezewa, ukumbuke kadri tunavyozidi kusonga mbele mining rate inazidi kushuka. Itafikia point mtu kuipata Pi moja kwa pioneer. Sasa hapo nikisema pioneer, twende specifically kwenye yale majukumu, sio ambassador, sio contributor, yani amesimama ni pioneer. Anaweza akatumia miezi 2 kuipata Pi moja, miezi 2, na tunakoenda unaweza kukata mwaka, hata miaka 3, hata 5. Nicholas alisema thamani ya Pi itaamuliwa na pioneer. Katika moja ya interview alizokuwa anaulizwa alisema thamani ya Pi watakaoamua ni community ndio itakayoamua. Community imeshaamua, na ndio maana tunapambania GCV. Ile GCV ni thamani ya Pi ambayo community imeamua, na kauli ya Nicholas alisema thamani ya Pi itaamuliwa na community. Kama ndio hivyo, GCV hata kama core team bado hawajaitamka, ndio thamani halisi ya Pi. Unanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo kama una uwezo wa kurun node, una uwezo wa kurun, nenda ukarun ikuongezee mining rate. Tunakoenda ni kugumu kuliko tulikotoka. Pi ni pesa.
Usifanye kwa kubabaisha babaisha. Kwa ushauri wangu wa kwanza, kama una uwezo wa kurun node, inatakiwa urun node. Ushauri wa pili, saa hizi thamani bei ya Pi kwenye exchange imeshuka, inazidi kushuka. Huu ndio msimu mzuri wa sisi ambao tuna pesa za njugu sisi za kuungaunga kidogo, tunajibanabana. Ndio msimu na sisi twende tukanunue, twende tukanunue. Ilikuwa kuna kipindi hapo katikati ilisambazwa uvumi na uongo kwenye mitandao kwamba watu wakinunua Pi waleti zao zitaunguzwa. Prophet Abraham alikuwa ni mmoja ya watu waliosimamia kidete swala hili kwamba jamani, hazitaunguzwa, nendeni mkanunue. Alisimama, alikuwa front line, alipambana sana sana mpaka ilifikia hatua yeye mwenyewe akasema basi kama zitaunguzwa na mimi ndo nitakuwa miongoni mwa watu wa kwanza ambao waleti zao zitachomwa. Nenda kanunue. Ilisaidia sana, ule uvumi ulienda ukapotea ukapotea, lakini watu bado walikuwa wamejificha kimya kimya. Sasa leo hii ukiingia kwenye wallet unakuta core team wamejibu kwa vitendo kwamba hakuna wallet itakayochomwa, na ndio maana mule wameweka option ya buy. Ukiingia kule kwenye wallet yako utaikuta buy, wameweka pale new buy, wanakwambia ingia nunua, badala ya kupitia kwenye exchange. Sasa kule ulikuwa unazunguka, sasa tunakurahisishia, utanunua tu direct hapa hapa. Wale unaowaona pale waliowekwa kule, wale wakina Banxa wakina nani waliowekwa kule, wenyewe hawaendi kuzinunua kutoka ndani kwenye pool ya core team, wanaenda kuzitoa kwenye exchange. Kwa hiyo inakuwa tu imepunguzwa route kwamba wewe uingie kwenye exchange, ukishaingia kwenye exchange nunua, kisha uanze kazi ya pili ya kuzihamisha kutoka kwenye exchange kwenda kwenye wallet. Core team wamekupunguzia kazi, lakini ni process ile ile ya kununua. Nunua, nunua kwa kiwango kadri unavyoweza. Utakuja kunishukuru baadaye na kusisitiza kanunue. Endelea kumine kama kawaida, mine kwa wakati, usipoteze muda. Unapoteza muda, kaa ukijua unapoteza pesa. Usipuuzie mradi huu. Kakamilishe security cycle kama hujakamilisha, kwa sababu ukikamilisha, weka watu unaowafahamu na unaowaamini ili usaidie kuitengeneza trust graph nzuri, kwa sababu hapo tumeona mpaka kwenye blockchain inahusika. Core team wameiweka ndani ya Stellar Consensus Protocol. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mwisho kabisa, mimi ni mwalimu. Yawezekana katika mazungumzo yangu yote niliyozungumza kuna sehemu kwa namna moja au nyingine haujanielewa. Yawezekana sijaeleweka, na yawezekana kwa kuwa audio hii najua itasambaa, inaweza ikaenda kwenye magrupu mbalimbali. Unaweza ukawa na swali ukashindwa kupata majibu kwamba niulize vipi. Mimi nimejitolea, nipo tayari kuulizwa. Yawezekana katika grupu lako mimi sipo, lakini kama unataka kuniuliza unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp na nitakupatia namba yangu ya WhatsApp. Ninajua nitapata usumbufu wa meseji nyingi, lakini kwa lengo la kuupigania mradi huu ninakubali kuitoa. Utaniuliza. Unaweza ukatumia namba hiyo niulize. Hata kama kuna magrupu ambayo sipo, kama mkiona inawapendeza kwamba kwenye grupu hilo niwe added, sawa, unaweza ukaniunga pia. Nimejisacrifice hivyo, najua nitapata usumbufu wa mawasiliano mengi sana, lakini kama lengo ni kujifunza, kuelimishana, na nimekubali kutoa audio hii, na ili lengo ni kujifunza, nikiwa kama mwalimu najua wapo walionielewa na wapo ambao hujanielewa. Kama kuna kipengele utakuwa hujanielewa, basi kuwa free, nitumie message inbox kama sipo kwenye grupu lako, na kama nipo kwenye grupu nitajibu ndani ya grupu humomo. Unaweza ukanipata kwa namba 0655 73 64 57, 0655 73 64 57, 0655 73 64 457. Hii ni namba yangu ambayo inapatikana WhatsApp, lakini pia unaweza ukapiga kwa kawaida, ila kwa mawasiliano ya project yetu ya Pi naomba itumike zaidi WhatsApp. Maeneo yangu ninayoshinda, inawezekana ukanitafuta kwa kupiga kawaida usinipate kutokana tu na matatizo ya kimtandao, lakini ninakushauri tumia WhatsApp, andika message WhatsApp au voice note WhatsApp. Nikiikuta kwa kadri ambavyo nitakuwa nimejaliwa muda nitaishughulikia, nitaijibu. Hata kama nitakujibu kwa kuchelewa, but I promise nitakujibu. Ni washukuru kwa kutumia muda wako kunisikiliza. Nimetumia saa 1 na dakika 20 na katika kuzungumza. Si kazi ndogo ulioifanya kama umeisikiliza audio hii mpaka mwisho. Pia naamini katika tulichoongea kuna kitu ambacho tumejifunza. Na naamini ndugu yangu kutoka Tunduma Juma, swali lako itakuwa tumelijibu na tuifanye kuwa ni faida kwa wote, hata ambaye alikuwa hajawaza kuuliza, lakini kuna moja au nyingine kuna elimu ambayo inakuwa imepatikana. Ni mimi ndugu yako Profesa, ni mimi ndugu yako. Najua nikiwa shuleni huwa naitwa profesa na sitaki kwenye project ya Pi waniite profesa. Ni mimi ndugu yako.